Sasa mimi nashukuru sana ndugu zetu wa UVCCM kwamba nyie mmeamua kuadhimisha kwa michezo, na mnajua mwenyekiti mgeni wetu wa Kilimanjaro, Rombo ina vijana barabara, vijana wachapakazi wenye nguvu. Wilaya hii kwa takwimu za sensa iliyopita haiwezi kuwa na watu zaidi ya 300,000, lakini ndani ya watu 300,000 tuna vilabu vya mpira 59. Dogo hilo, dogo hilo, Rombo oye!
Rombo oye!
Na vijana hawa wanapenda michezo, wanataka sisi wote tuliopata fursa tuunge mkono jitihada za kuendeleza michezo. Na mabingwa wale, Rongai wako wapi? Rongai wako wapi? Yes, ndio machampion bwana mkoani, uongo kweli? Bingwa mwenyekiti, kwenye hii ligi ile daraja lile, bingwa hapa Kilimanjaro ametoka Rombo. Wanaotania wa Rombo watanie na magoli tutawafunga. Uongo kweli?
Rongai oye!
Rongai oye! Sasa nimesikia hapa leo patachimbika. Maana nimemsikia ndugu yangu Temi. Temi yuko wapi? Temi amesema yeye ataongoza mashambulizi kwenye timu huko Mamsera. Lakini ndugu yangu Omari yuko wapi? Yuko hapa. Amesema atajibu mashambulizi. Kitachimbika hapo. Tutapambana. Tutaona kandanda barabara. Nani atakuwa bingwa hapo? Nani atakuwa bingwa jamani? Tunyoshe mkono. Bingwa yuko wapi? Mnaogopa ubingwa? Mnajua zawadi itakuwa kiasi gani? Mnajua zawadi itakuwa kiasi gani? Kitita cha fedha kizuri kilichonona. Kwa hiyo tuzindue mashindano haya. Marefa fanyeni kwa haki, tucheze fair play, tupambane kushinda. Na mimi kama mbunge wa Rombo naahidi kila mwaka tutaunga mkono jitihada hizi, tutaleta jezi, tutaleta mipira, tutaleta makombe, na zaidi ya hapo tutapigania maeneo mengi zaidi ya kufanya mazoezi kwa vijana wetu, kwa sababu vijana wa Rombo ni wakakamavu kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, pengine Tanzania nzima hakuna vijana kama Rombo. Uongo kweli? Kwa uchapakazi, kwa ukakamavu, kwa umakini, kwenye biashara, kwenye elimu, ujasiriamali na hata kwenye michezo. Basi nisiwachoshe sana, twendeni tukaanze. Nasikia leo wanapambana, itakuwa ni Rongai na Teachers wa hapa. Hapa tachimbika jamani. Nawatakia kila laheri, asanteni sana. CCM oye!